Season 2, Day 3. Day 3.
Bingwa, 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 bingwa.
Ngapi? 12. Unakaa? Akae.
Aikae juu? Ah, basi.
Unaenda? Unaenda. Njoo Spider.
Siwezi.
Una kwa kajudi yana ushinde huyu bwana. Leo njoo Spider. Spider. Tunaanza push up 200, tumbo 200, miguu 200 squat. Sio kwa pamoja 50 50.
Piga hata tano hiyo kwa tunakuwa kama tuko wote. Piga hata tano.
Sawa. Tuanza ngapi ngapi? 30 30.
So mngerudi nyuma kidogo.
Au ngapi? 30 tatu tunapiga dakika moja 30 mpaka nafikisha.
Au 25.
Ah, sasa hivi tuna ukinyonge.
Basi sawa 30.
Ah, turugeni. Moja mbili tatu action twende. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 30. 30.
Aganda
Napiga dakika moja. Ngoja sasa nyingine.
You are so hawezi kuwa you are. Tayari yani tayari.
Kila mtu anasema I'm not romantic in the house.
Anasema?
Yeah.
You are. Yeah.
I'm not.
Uko juu. Oh.
I'm not romantic.
You are.
I am.
You are not.
I know.
You are.
You don't have to hurt me like that.
Kwa nini unaniambia kwa
Eh?
Unagonga cheers. No. Look. Look the way you are romantic, eh?
Nimemkata Beso, usinininie hapo.
Mama, don't you worry. Oh, so, umeenda kupoa juu?
Menda juu. Menda juu.
Tunakuja tunatupa tunamalizia hii. Hivi tumalizie hii. Na vikombe tuviache kabisa.
Chumbani kwetu.
Wasule unavopoza sio wa moto. Hiyo ni tangawizi. Kwa sababu yani sio kwamba cha moto, ni kinachowasha. Haita nafaa. Haipoi. Oh, hii sio.
Ila kama adhabu lakini tamu sasa. Nataka niendelee kunywa.
Walio nataka rematch. Rematch. Nyoshe. Ngoja nyoshe kabisa. Maji ya moto.
Ya service fresh.
Yanaunguza.
Nilikuwa najua unalia.
Nice. Nice ndio hivyo.
Si uko huko juu unabibuka na spider.
Hebu
Hebu.
Ukioga tupakitia maji panauma.
Sasa ndo najiuliza naogaje na uno mkono kusufuria.
Na vyombo usioshe sana.
Kachekelea.
Kazi yake nini?
Huyu hapa.
Kazi yake nini?
Ataji huyo bwana.
Unakunywaje hapo? Nimesema spider. Yeye ni fala tu.
Kaa kule, mmoja kwa huko vile vile vile. Au weka kule vile vile. Twende, twende.
Unanyuka sasa miguu.
Ah, sio twende, sitaki twende. Napiga tu hivi. Hivi. Umeona tunapangusa.
Sawa, twende.
Napiga ngapi? Tukubaliane. Hivi? Umeona?
Popa, naomba urudi unikumbatie kama ulivyokuwa umenikumbatia.
Ametoboa siri ya mjengo.
Jana usiku kulikuwa kuna makelele huku wewe.
Hatari.
Rudi, rudi unikumbatie kama ulivyokuwa umenikumbatia. Baada singizia.
Vijana.
Jamani.
Yeah, let's enjoy.
Hmm?
Let's enjoy.
Ah, kabisa. Kabisa. Actually kama hivyo I'm single, so unajua.
Have fun.
Yeah.
Eh.
Kwa still niko ninatafuta.
You're ready to mingle.
I'm ready to mingle.
You're ready to mingle.
Natafuta. Sasa niko kwenye interview.
Like almost everybody in the house is single. For real, for real.
Mimi niko kwenye interview bana.
Hmm?
Yeah, interview.
Karibu kila mtu ambaye.
Kila mtu hapa nani, they're like, you know, my relationship, my sidhani kama unatakiwa udanganye pia sometimes. You just have to be real, like, I have someone outside, but I'm having fun here.
Relationship.
You have to be like evil. A lot of guys are like,
Not necessarily. Watu wana nani? Watu, people are here to play the game.
Crush. Mambo.
People are here to, they will lie to you
Yuko wapi?
yeah.
in your face.
Men can lie.
Ni watakudanganya hapa.
Yeah.
Eh.
I go kill them outside though.
Oh.
It's either tugawane majini kwa serikali tu.
Ni utadanganywa.
It's either you go to mortuary, I go to the police.
We ni nani usidanganywe? Ha? Utadanganywa.
Wewe
Mimi niko single.
Pigo matukio ya kutosha.
macho mabaya.
Ile kuna mwingine
B, B,
Utadanganywa.
ukiangalia usoni you'll be
Kudanganywa
njoo basi.
like, bro, you're
kudanganywa. Naambia oya.
Njoo.
lying bwana.
Sasa acha basi. Punguza, eh? Usiache basi punguza. Watu ni waongo.
Vipi?
Barbie.
Wasikia nikwambie kitu.
Barbie, nywele zake kasuka vizuri.
Serious, sio utani.
Yeah.
Nimekuota jana. Nimekuota jana.
Naniwaza.
Sio nakuwaza, ni picha serious. Eh? Sio hivyo. Hmm?
Kwani ni anaenda wapi?
Sio hivyo basi.
Kwa baby wake.
Afu yule achana naye.
Popa vipi Popa?
Mm? Sha. Unapita katikati.
Beso, umeshindwa kupita.
Eh.
Mimi
Mimi na enjoy.
Oi.
Na enjoy kuona watu,
Mm?
Yeah.
kuona people's true colors, kuona intentions za watu.
Alafu kwanza leo watu wanaanza kujionyesha them kuliko
Mm.
Yani tujipe tu siku ngapi hapa.
jana. Yeah.
Mtajua nani ni nani.
Tutajuana. Which is which.
Mtajua nani ni nani.
Sijamuona nanili Sabrina.
Nani? Nahisi yuko chini.
Hata mimi sijamuona muda mrefu.
Hayuko chini.
No.
Yuko wapi Mungu?
Si tulikuwa chini.
Pale jikoni.
maybe alikuwa amelala.
Hata
Alikuwa pia muda mrefu.
Au labda amelala.
au amelala kwenye chumba kingine labda, abaki ya chumba chetu kule.
Labda amelala hapo.
Atakuwa amelala huku labda.
Sijaona ya labda.
Sijamuona tangu muda gani?
Hadi mimi.
Hawezi kuwa nje obvious.
Alikuwa amekaa sebuleni. Kuna muda alikuwa amekaa sebuleni.
Hawezi kuwa nje.
Amelala muda mrefu.
Yaani kivyovyote popote alipo hawezi kuwa nje. Eh, mazoezi.
Watu wameuishia gym hapo.
Mazoezi twende au?
Eh?
Amirado amechoka.
Mazoezi push up.
Mazoezi?
Mm.
Amirado amechoka, mwache.
Mimi nimechoka, nitafanya kesho.
Oh, it's not your thing.
Mazoezi.
Mi napenda lakini sio mambo ya push up tu unaumia.
Wewe unapenda?
Me I like yani gym mambo mengi, yani you're doing a lot of things.
I like.
Ukiwa gym unafanya mambo mengi tofauti na hivi.
Like yeah, like here
Ni
Kwenye kibaskeli
unajiumiza.
squats tu labda
nataka.
Yeah.
na mazoezi ya tumbo ndio unaweza ukafanya comfortable.
Yeah.
Kwa sababu mgongo utahitaji weights. Huku mikono utahitaji weights.
Yeah.
Ni squats tu na tumbo labda unaweza ukafanya.
Sema mwanangu sasa nimekaa hapa.
Wahala.
Nimefikiria kitu kimeniuma.
Kitu gani?
Yeah.
So, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa like, oh, tuonane tuonane. Unajua tuonane, unajua kalenda. Amefariki, nisikiaga amefariki serious. Nikasikiaga kafariki.
Oh, that's sad.
Alafu kijana ni kama yani hivi. Unajua hivi age yetu.
Nini shida? Ajali au aliumwa?
Sasa unajua tena hivyo sasa kwenye kufariki utasikia figo sijui ilifanya nini au moyo ndo, lakini ndo time yenyewe inakuwa yani hizo zingine inakuwa tu excuse kwamba ni jambo fulani ndo limepelekea kitu fulani, lakini ndo hivyo.
Ndo tayari.
Iliniuma
Alikuwa ni mtu wako wa karibu sana.
sana ni rafiki afu yani sasa unajua kuna mtu yani anakuwa gani hanaga baya. Kuna yule kabisa yani mtu ukimwambia ni huna baya ni kweli anakuwa hana baya.
Oi.
Yeah.
Hey.
Kwa hivyo anakuwa ni hana baya.
Basi ndo nasikia oh, accident, ngasikia amepata accident kafariki.
Mwaniga sana, mwaniga sana. Kwa kama tulivyokubaliana
Ah, I was like ish.
Da.
So muda mwingine ndo hivyo mtu
kibaya.
Ukikumbuka unaumia.
yani naumiaga unaona da. Alafu hivyo kama utani.
Mimi siogopi kifo sasa hivi.
Eh?
Amefariki muda mrefu.
Eh?
Amefariki muda mrefu.
Muda. Lakini hivyo sasa picha yake inanijiaga naona kama mtu fulani.
Ila leo wewe ulikuwa na mawazo.
Mimi
So leo yani nikimuona yuko kama yani hayuko sawa.
Yeah.
yani nakumbuka sasa vitu vingi.
Muda mwingi yuko mwenyewe au unakuta amekaa amezone out. Yaani kama yuko kama hayuko.
Me, I don't allow myself kufikiria kitu
Atafute tafuta mchumba.
Girlfriend wangu nishamkumbuka.
kimoja dakika 5.
Yaani huo ndo ukweli ulio.
Yeah, like dakika 5.
Mkumbuka sana girlfriend.
Tafuta mchumba humu sasa upate
Yeah.
Uwe
mchumba.
Ah,
busy.
Uwe bize.
sasa no, I'm busy actually, I'm busy lakini yani hivyo nisa kuna vitu tu vinakuja like oya wewe unajua hiyo.
You should get one mtu mmoja ambaye
So I'm thinking about her and nikikaa hivi
her, the girl.
It's a heart,
yeah.
Is it she?
kaka.
It is a she.
It is a her.
It's a girl.
It is a her.
More.
Sema nyie grief ni kitu ambacho yani watu hawakiongelei ila inaweza ikakuhaunt for years. Watu wanakuwa hawaja heal.
Sure.
Kuomboleza mtu ambaye alikuwa karibu yako it takes time.
Yeah, ila tuna
Mimi hata siwezi kuelezea like jinsi ambavyo ina feel kwa sababu sina hiyo experience.
me I have, then I have a bad one, bro.
Ila oya,
Mimi kifo.
watu ni wa
Ya kuhusu kitu gani?
Yani mimi the guy I know, yani okay, like there yani nieleze huyu mtu. Kuna huyu chali ambaye angekuwepo ndo angekuwa, yani nilikuwa kabisa naona he's my soulmate. Yani unajua kabisa like this is my soulmate. Alikuwa, though I had a boyfriend, alikuwa ananiambia no one day. Yani hivyo.
Useme hivyo nikupiga tukio.
Girlfriend wake anajua, girlfriend wake anajua na anamwambia me I like you niece. Anamtext hadi boyfriend wangu like wewe jamaa mbona unampigia udem vipi wewe? Yani hivyo. Maana boyfriend wangu kwani? Ila mimi bana.
Ulikuwa na bondo?
Na bado uling'ang'ana.
6 years there. Kwa hiyo we planned nikija Dar we will be like having the ile sasa mahusiano serious maana we tunasema UDSM then tutakuwa yeah.
Why kwanza?
And then tukawa tuna communicate hivyo. So hiyo siku sasa nilikuwa na boyfriend wangu. Akaniambiaje, bwana wako amefariki. And I was like, huyu mtu simeongea naye tu jamani hivi, yani nafuta na chat unajua ile. Yeah. Kwa hiyo lakini siwezi kumwambia mimi na nili nimechat naye muda sio mrefu.
Alipata ajali ama alikuwa anaumwa?
Ali like wewe na Spopa muende club. And then Hans akawa anabishana na mtu.
Chupa.
Ukamwambiaje, ah, Hans temana naye bwana tuondoke. Mkawa mmesha request mmeondoka. Sasa wewe bahati mbaya kwa Hans hao majamaa wapo. Kwa check. Sasa leo unamkopeshea Hans ukapigwa wewe ukafa wewe.
Oops.
Yaani wewe yani the
Ilikuwa upo out of
Gari na bastola au chupa.
no chupa. Hapa.
Sio mbaya.
Afu you know Tanzania, no, I think kwa sababu sisi tuna mambo ya polisi, sijui nini nini nini, the blood.
Mtu mpaka uje kupelekwa
Maana marafiki zake wanasema ameshonwa kabisa ndo akafariki. The bad thing ambayo yani ndo maana kwamba kifo ni kibaya ambayo sikiogopi. The same night amefariki. The same night my brother amefariki. Alafu that day simu yangu ilikuwa na kabisa nakataa kuingiza chaji. Kwa hiyo asubuhi nawasha, yo message, maana people knew like mimi na huyu jamaa pia tulikuwa tunapostiana. Maana nikiwa nikigombana na boyfriend wangu I go to him. Huku nikishapendwa pendwa vizuri namuacha.
kibembelezwa kuombwa msamaha, unarudi
Alafu yeye alikuwa used to it, yani okay, unakuja kipindi cha shida fresh.
hawaoni kama ni shida.
Oya. Na kuona umepoa.
Na walizikwa siku moja. It's so hard. Mimi ni
Umkumbuke your brother without thinking about him.
yeah. Alafu amezikwa siku moja, alafu siwezi
Umeangushwa na small.
Sorry, unajua yani like
kwenda kumzika yeye, afu niondoke nyumbani. So alafu sijawahi kulia. Yani I was just shocked. Wamekufa wote wawili. Like the most two people I love.
Wamekufa. I was like, okay. Wamama walikuwa hadi wananiita, wananiambia, "Eunice, lia hata kidogo utoe." I was like, I can't. Unajua ile I can't. Inanitesa mpaka leo. Sometimes I'm like, yani labda hata ningelia hiyo siku.
Sorry, mimi nikuulize.
So it was my worst.
Hivyo sasa, sorry, mimi nikuulize, like umesema huyo nani sa boyfriend wako alikupiga nini?
My ex.
Anakupiga sijui your ex boyfriend.
Me, I cannot see very well jicho langu.
Alikuwa kwa sababu ya alikupiga, si ndio?
Hadi ndoa yangu ya kizazi.
Why akawa anakupiga?
Saingine na mimi pia ni mkorofi.
Ni hiyo kiburi ya
Ni kiburi.
Ni hiyo kiburi.
Ni kiburi. I was like, mimi Nilikuwa nampenda sana, unajua ile hadi nilikuwa najisahau mimi.
How, yani how, yani how?
Yani I was into him. I didn't care about Eunice at all. Yani mimi.
Ulikuwa haujali vyovyote viwavyo juu.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo akilala mimi huenda hadi setting kucheki mambo vipi, yani nakagua mambo nini. Kwa hiyo tu at the end of the day namwambia huyu nani, afu mimi nikiwa na hasira siwezi, hauwezi kunisikia. Yeye ni ana sauti ndogo, mimi yani mimi I'm loud. Afu ni wale watu ambao kama huyu, they don't talk a lot. Yeah. Kwa hiyo alikuwa ananiwasha. Alafu sometimes mimi
5, 6, 7, let's go. 8, let's go. 10, let's go. 10. 5 more. 1, 2, 3, 4, 5.
Shida yake nini? Eh? Nenda juu, wewe nenda chini, shida yako nini?
Hawa wanajua uko na Spider-Man kweli. Let's go, let's go, let's go.
Ngoja nimvulie maski.
Vua.
Hakuna sababu.
Hicho nione pua yako kweli ni kubwa wewe unaofikiria. Vua nini ya.
Mbili. Tatu, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Let's go, come on. Let's go.
Sasa nataka mazoezi. Kaliwe niliunge. Niliunge.
Let's go. Let's go. Sophie, let's go.
Niende wapi mimi?
Let's go. Let's go.
Ah? Kanisuka cherry. Pole sana.
Naona unajua kusuka.
Mie?
Kwa sasa hivi sio vitu vyake.
Msuke.
Sawa, baadaye ila sio leo.
Namsuka nini sasa?
Nataka kusuke wewe.
Sifa na vinywele vya pembeni vya kusuka.
Vinywele gani?
Huko pembeni mimi nimesuka.
Tuone.
Kusuke wewe. Utaona siku nyingine.
Nataka nikusumbue tu.
Akisuka eh.
Asisuka, sijawahi kusuka.
Ngoja ndio akusuke uone utakavyokuwa. Unaogopa.
Utanichapa bakora. Utaniua. Kusuka. Unasukaje? Mimi nasukaje?
Zombie, zombie, zombie suka.
Mimi nasukaje? Wewe unafikiri?
Huwezi kusuka.
Hizo za katikati, hizo za katikati hapo.
Hapana.
No, huyu sio blaza mimi. Ay mambo mwambie.
Mwambie mkali.
Huyu ni nani? Futibola.
Mwambie mkali.
Hivi leo ni futibola? Maana naona kila siku na jezi.
Basketball.
Ah, hongera. Unachezea timu gani?
SBC.
Kumbe timu kubwa kabisa.
Nasegelea. Umwaga huyu.
Umemwaga?
Mchele.
Wewe.
Mkolea. Mkolea, umebanwa kitambo sijakuona.
Kana
Unaumwa nini?
Kapigwa drip.
Umechana glass. Ulivunja glass.
Tumempiga drip kwanza.
Sijavunja, imevunjikia mkononi.
Ila hatimaye baba amefariki.
Umekuvunjikiaje? Au ndo Spider anataka kuacha kwa hasira.
Akavuta nyuzi.
Amua kuvunja kijana.
Yaani sijaelewa, labda ilikuwa inaufa kwa sababu haiwezekani tu nimeingiza mkono hivi
Itakuwa ndani inaufa.
ikanikatikia.
Huo ni ufa huo kijana. Na nimeona moja pale.
Ndio hiyo hiyo.
Inaufa. Ndio hiyo hiyo. Mmoja iko pale nimeona nayo inaufa.
Ah, basi ningezinaniliu tu maana mtu mwingine
Angalia vizuri hapo. Nimesahau ni wapi nimeona lakini.
Nachotaka mimi kuwa na wewe.
Mupo hamna.
Hizi ndefu
Hamna kitu kibaya kama wewe kama mwanaume kwenye mahusiano unakuwa down kiasi cha kwamba wewe huna say yoyote. Yaani wewe ukishaona iko hivyo.
Kwa hiyo alikuwa anakuwa katika position hiyo.
Yani inaenda mnazoeana kiasi cha kwamba hivi kwamba
Ya kuwa wewe unataka tuwe
Anakuona kama shoga yake, anakuona kama shoga yake bwana.
anakuona fresh tu. Sasa hiyo ni kumjenga. Hiyo unamjenga mwenyewe kimazingira fulani. Kwa sababu kama mwanaume una uhakika kabisa bwana, unasema jambo. Sikiliza, no, sikiliza. Sio kujengana kwamba umemkuta chakalamu kuja kumbadilisha.
Ngoja niongeze kitu hapo.
Sikiliza.
Mimi naaminiki kwenye kitu kimoja. Yaani katika level ya mahusiano huwezi ukafanya vitu viwili kwa wakati mmoja kwa mtu mmoja. Huwezi ukamwaminisha na kumpenda. Akubali kitu kimoja. Wakati unamwaminisha, akubali kwamba unampenda. Au kama unampenda basi akubali kwamba unamwaminisha unampenda. Yaani usitake kutengeneza hivyo vitu kwa wakati mmoja, lazima tu kuna kimoja utafeli.
Sasa hiyo inatakiwa both side.
Point yangu mimi iko hivi, sawa.
Yaani hiyo kitu kama ukienda wewe ukizidisha, alafu side nyingine ikawa iko down, wewe utateseka.
Eunice, mimi na yeye tuko kwenye relationship Ushanielewa?
Ndio hapo nasema ndio unatakiwa ukubali kitu kimoja.
Tunaongea fresh, tunafanyaje, tushakaa almost miezi, miaka labda. Umeona? Hapo katikati of course kuna kugombana. Na kujenga vipi wewe tuweke ile respect kwamba mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Sio kuweka kwamba kwenye kuonea. Hapana. Always mwanaume, mimi kama mimi, sijui kama kwa wanaume wengine au labda sijui kwa wengine. Mimi natakaga respect ije iwepo. Ushanielewa? Tunagombana sawa, lakini saa mimi mwisho wa siku mama na wewe mwanamke. Tukae chini tuambiane bana, hapa tumefeli, hapa tumefeli, hapa tuna solve. Ushanielewa? Sio mimi kutumia mabavu kwa sababu nataka respect, wala sio wewe kutumia wanamke kwamba siwezi kukufanya chochote. Hapo haturekebishani hata kidogo.
Sasa hiyo unaosema wewe ndio way of love life unayotaka, yani inatakiwa iwe hivyo, lakini haiwi hivyo sasa.
Sorry.
Mpaka mtu anakuwa na ile kwamba uhuru tutakuzoea, utafanyaje? Ushamjengea ile mazingira kwamba ameanza kumkosea penzi jipya. Huyu namtaka bana, ngoja kidogo nishuke.
Wewe unachokisema mimi nakuelewa vizuri sana. Ila
utakavyomweka huko chini, atakavyokuchukulia huko chini, huko mbele itakuwa ni madhara.
hicho unachokisema ni sahihi, lakini huyu pia yupo sahihi kwa sababu Hizo process sijui kumtengeneza sijui wasigombane, wasi conflict, anakuwa ashazifanya, lakini nafikia point anaona yani things
Yuko sahihi kweli.
Yani point wewe
don't work out, yani vitu havifanyi.
Hapo kuna mawili, hapo kuna mawili sawa. Kuna kugombana Alafu
Unasema tu ni hivi.
Umesikia hiyo?
Kuna kugombana, ngoja nikwambie, hapo kuna pande mbili. Ni kweli. Hiyo yuko sahihi. Kuna pande mbili.
Yaani kuna muda nafikia unaona
ambako unajua kabisa bado, yani hapa still tupo. Tutagombana still tupo. Alafu kuna kugombana ile kwamba mtu anatafuta kitu tuwe tukae kushoto na kulia.
Anatafuta sababu.
Kwa hapo sasa kwa sababu kama unaona kabisa mtu na akili. Hapa kuna sababu tu inatengenezwa. Ushaona? Lazima ulikuwa na hiyo akili. Kwa hiyo pengine labda kuna sababu ilikuwa inatengenezwa kwa ndugu yangu hapa. Na yeye akagundua kwamba hapa kweli hii ni sababu. Ndio maana lakini kwa kugombana kwamba mimi na sheri bana tunagombana gombana sana. Lakini ni kweli kuna muda labda pengine huyu ni sensitive sana.
Kuna vitu anavichukulia.
Temper, kwamba kuna mtu unaona yani It's a joke.
Yaani kidogo tu.
Mimi kwangu sio utani. Wewe ulimaanisha. Ushaelewa? Na kweli ile kauli ulisema, huna jinsi.
Huna jinsi ya wewe kuikwepa. Yes.
Hata kama it's a joke lakini kauli ushaisema naye kashaichukulia. Kwa lazima kuelewana kwamba huyu sensitive.
Tayari.
Lazima ni watch vitu ambavyo unaviongea. Lazima niangalie vitu ambavyo unaviongea kwamba hapa nikiongea na Eunice bana hapo Tutulie.
Sio unanielewa.
Tuna namna hii ya kuongea. Lakini ukiwa hata mwenyewe unavichukulia it's okay, yani tunagombana, wewe sensitive bana. Wewe mwenyewe unageuka huko, unageuka kule.
Oya, baba.
Hamna kitu. Una fail. Ndio hayo hayo bana. Unaelewagi bana.
Sema bana, Kiukweli unajua tunashindwaga kupataga suluhisho la matatizo, unajua kwa sababu gani?
Huyo.
Kila mtu ana huruka yake. Yaani kama umeona kama mimi nina tabia moja, nikigombanaga na manzi yangu Yaani ile unajua kama ulivyosema kuna ule ugomvi ambao mnajua kabisa ni hapa mwezi mkarudiana. Huo achana nao. Ila kuna huu ugomvi ambao kabisa mnajua. Unajua kuna siku nyingine bwana tuacheni utani. Kuna siku nyingine wote mnaamka kila mtu ana vibe la kuzingua na mwenzie.
Na ukizingua unazingua
Amini, wewe hujai kutafutaga sababu, yani siku unaamka wewe hujawahi.
Mnaachana kwamba mnarudi baadaye.
Unaamka tu unasema wewe ng'ombe ngoja leo nitikise utumbo. Alafu unajua wewe unajipanga
hata hii isikia kuna muda kweli bana wanafikiria kila namna hiyo. Sio wanaume sio mara nyingi sana.
Sasa wanawake ndio wanaamkaga nazo. Wanaume yani hauwezi kwa yani sasa kuamka na plans.
Oa mwanangu leo. Mimi nakwambia hivyo unajua kwa sababu gani?
Mbona hii nyumba leo ina
Mimi nakwambia hivyo kwa sababu gani? Siku hiyo
Watu wa kike wanaamka tu.
Tayari
Siku unaamka tu sijisikii kuongea na wewe.
Naamua siongee naye. Mwanaume sasa bora nyumba leo ina amani.
Eti siku mama mkubwa akapiga simu naongea na simu anakwambia msalimie mama, mwambie namsalimia.
sasa nani jana anaweza
Naambia tulia, mimi naongea. Ndipo naongea na mama serious. Tumemaliza, unajua ile kuna yale maongezi na bi mkubwa, labda yeye kakupigia kupange kitu cha maana.
Cha serious.
Cha serious. Huwezi ukatoka hapo tu ah, poa mama, haina shida. Alafu mama anakusalimia, mkweo anakusalimia. Huwezi, unajua? Hasa ile ukimtupa, sawa basi bi mkubwa, baadaye nenda kucheki. Haya poa. Kwa nini hujamsalimia? Itakuwa kuna watu wako wengine unaogopa kumwambia mimi.
Mungu yupo hapa, Mungu yupo pale, Mungu yupo kaskazini, Mungu yupo kusini. Funga mlango niwaambie kitu kimoja vijana wangu.
Hapo unajua hapo inakujaje?
Mungu yuko kokote. Mungu yuko mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa. Amen. Kuna mshindi mmoja kati yetu anaenda kuchukua ugali. Na kuombea Maxi Special ulichokisema kiwe kweli. Lakini kishika kichwa chako unaona kabisa hamna chochote. Mpumbavu wewe. Au gari, umpe mtu gari, gari, gari.
Umeona na wote wamekuja na manywele yao meusi, lakini wamekuja na nywele za kitofauti. Wamekuja na funua nazi, haya ushajikanyaga. Ushajikanyaga. Wewe ushajikanyaga. Wewe ushajikanyaga. Wewe ushajikanyaga nakwambia. Ah. Haya. Uko hapa hapa huyu. Hii ndizi. Mbona umevuna zote mbili? Ah, umekosa. Shenzi. Ah, kudadeki. Mbona akili yangu ina Mbona akili kweli? Wewe umefunua mimi sasa hivi. Nimefunua mimi sasa hivi. Wewe unafunua tena hiyo hiyo. Wewe hata ukalili ukalili. Unanitatiza mwanamke wangu kipenzi. Ah, kuna ua liko hapa. Au kuna ndizi na ua hapa.
Bahatisha tu.
Ah, kudadeki. Na wewe unaanzia hapo. Shenzi. Unaona kama hapo nimekuacha ushinde kwa sababu mimi napenda wanawake ambao si unajua. Wewe humu ndani inabidi usiwe na wanaume ovyo. Chukua. Umeona nakuachia unishinde kwa sababu nakupenda. Unaona? Napenda uko unacheka kama hivi na tabasamu. Nakumbuka. Endelea, jichanganye. Fungua tangawizi hiyo. Ah, kudadeki. Mbona hiyo ni mimi nimefanya hivyo ili upate. Mbona kama vile naleta masiala alafu kama vile wewe upo serious na hili jambo. Ndizi iko wapi jamani? Majani nishajua yalipo. Haya. Umejikanyaga eh? Nashukuru kama umejua kama umejikanyaga. Nadhani kuna jani hapa mitaa hii. Hili ni jani. Bado hujasema. Bado hujasema wewe mpaka useme. Vipi nikuachie ushinde mpenzi? Nikuachie? Basi ngoja nijikoseshe. Mpaka utasema. Wewe utasema wewe.
Wewe umezishika wewe.
Wewe utasema. Haya. Nikuachie uchukue hizi nne au nichukue zote? Hii nini? Hii nini? Wewe ni wewe paka utasema.
Bana hapa huwa wanakuja vyuma.
Nani na nyingi?
Lakini Mimi nimechukua nyingi.
Tuhesabu.
Spider. Kivumbi
Kivumbi leo. Nimekuzidi sio? Ushinde mimi. Kwa hiyo
Hapo wanakuja watu.
Mimi nataka wachane wewe mwanaume wako.
Mwanaume gani?
Sio wewe. Huyo huyo Kidali. Kidali wale hawajui kupenda. Na mimi hawajui kupenda.
Kwa nini muite mchumba Kidali?
Si ndio anajikuta na bodi nini? Sasa yule pale hana lolote. Ila ukiwa na kijana kama mimi, kama mimi, sasa tukafanya maisha.
Sina mzungu hapa nyumbani.
Mzungu tushaachana, mzungu kaniacha. Alikuwa hataki nije bingwa.
Afro kali.
Sasa kweli ni
Unajua maisha ni nini? Tunafanya unamaliza kwa ajabu.
Mkugeli.
Hapa hakuna mtu anafikisha miaka 40. Na I'm sure sijui, inawezekana pia hata hakuna anafikisha miaka 35. I'm not sure kama yupo, sijui. Lakini sisi Zigi 34 kaniambia. Sisi maisha mbona hapa wote katika engo hii ya bingwa season 2 mashindano tunamsindikiza mtu mmoja ambaye ataenda kushinda hiyo hela na gari. Huo ni mtu mmoja ndio tunakugombania. Lakini huenda katika hii umoja wetu kuna mwingine pia tunamsindikiza atakuja kuwa tajiri kuliko sisi, kuliko hata wewe mshindi atakayekuja kushinda. Sijui unanielewa? Sisi maisha iko hivyo Rasuli. Kitu pekee ambacho mimi naamini, yani mimi ndo nilivyo mwanangu. Mimi mtu akishtuka kwenye mashindano hivi, mtu akishinda sinunguniki hata kimoja. Mimi nishafanya katika nikupe story katika maisha yangu. Wakati najitafuta kwenye kuigiza igiza, unajua zile kuna zile auditions, unajua kuna wanafanya audition, wanaita audition sijui zile. Usaili hasa, usaili Kiswahili. Nimeenda kufanya usaili zaidi ya 11. Sijawahi kupita hata usaili huo. Wa kuigiza vyovyote, ni comedy, kuigiza sijui kuimba, nishakwenda kuimba bongo sasa sijawahi kupita hata huo. Lakini kuna watu ambao wananiambia wewe majaji walikuwepo sehemu, siwezi kutaja jina, wewe bwana hujui kuigiza. Lakini leo ndio wananiambia nataka tuigize, na wengine naigiza nao. Hiyo ndio imeaminisha kwamba there is God among us. Kuna Mungu katikati yetu. Macho yako unaweza kaona wewe, huwezi kuona kesho brother. Mama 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 huyo, mama mama huyo, mama mama huyo. Mama Keni huyo. Mama Keni wanapendana, magari watapeana na hela mtapeana, mtapeana.
Yaani nitakuletea.
Huyu akiwa anauza kutikafu mtawekana.
Siku akajipindua upande wa pili, mimi nikachukua tambo nikawa nimechill chini kwenye carpet. Nikachukua sasa narusha wakati na search airdrop ikaingia text pale juu ring. Hapo sasa kiukweli nisiwe muongo, sikuisoma ila tu niliona lile jina la mchizi kwamba linaelezeka. Unajua kuna yale majina yaliyo kwamba umeona labda Maxi. Unajua au Maxi. Lakini sio mjui.
Bila kumaliza jina.
Hiyo saba fulani usiku, yani kama ingekuwa jua linawaka mwazini anapiga azana hiyo. Nikamaliza ku airdrop ile picha, nikampa simu yako imeingia text, si unajua? Poa, akachukua ile simu, akafanya alichokifanya, afu akanipa akamwambia naomba sijamaliza kazi yangu. Sasa alivyonipa ndo kuna ile shetani sasa ule. Hebu nenda
Hebu ingia sasa. Angalia. Semana nayo kwanza kidogo.
Jina nisha note juu ya Milado. Naingia kwenye chat na kuta chat ya mwisho saa 1. Kwa mbele imeingia saa 7 ipo.
Imefutwa.
Alafu sio jina lake.
Hawa wameachieve.
Bwana nilipigwa gari moja.
Hiyo ndo mbaya.
Sasa pale kwenye archive nikaanza kutafuta. Naona sioni. Nikasema hii Indian movie. Anakufa huko anamlilia mpenzi, hawazi kwenda kwa Mungu. Nikasema nikamuuliza, oya, wewe ulikuwa chat na nani hadi chat umefuta? Mimi sijafuta chat. Nikamwambia hujafuta chat. Nani alikupa simu ujibu message? Wewe eh? Yeye mwenyewe alikuwa double double pale kashajua. Pale alishajua.
Hapo
Unajua?
Ushajua kabisa la bangu hapa. Unalala ngapi?
Double double.
Tumbili hiyo.
Sasa alivyomjanja, yes anajuaga mimi ujue mimi sio mtu wa kusema kwanza kumpandishaga mtu.
Double double.
Mimi hadi itokee yani umegundua nimekukunjia, nimekukazia kitu zaidi ya mara moja.
Ndio.
Instagram yangu familia nikiwa jimu navaa vipi?
Sasa hapa jimu. Hapa jimu.
Sasa kumbe Suti nifanye nayo hapa.
Jimu iko wapi?
Au nivae moka. Au nivae moka. Jamani, mbona mna panic jamani?
Unabidi ufanye mazoezi kutokana na mazingira, si ndio?
Mazingira
Haiwezekani hapa tuko ndani jengo la bingwa, wewe utakaojipange kama hivyo. Unatakiwa unatuonea sisi. Kwa nani ambaye anaongoza mazoezi hapa? Nani ambaye anaongoza? Unaona unakushinda hapa. Kweli, hata kupita tukusubiri apita mazoezi. Haiwezekani. Inabidi ufanye mazoezi kwa niaba ya mazoezi hapa.
Sio sema mazoezi.
Nipe mazoezi hapa.
Kapendeze kwanza. Kapendeze kwanza. Kavaa nguo za kawaida. Hivi. Umejipanga. Huyu
Kiukweli. Mimi siongee ukweli wala sijisifu. Mimi kama track za mazoezi nimekuja nazo tatu. Jezi nimekuja nazo nne. Nilijua kabisa kuna mazoezi.
Sasa ilivyo. Umesikia mazoezi yalivyo?
Sasa so leo.
Sisi bado tutafuata protocol za nini? Za viongozi kwenye jengo. Hata tunaangalia zamani.
Kuna sehemu imesema bana usifanye mazoezi ndani ya nyumba.
Yaani wewe naye mbishi
Sasa mbishi twende.
Mimi nimemuelewa.
Kwamba mimi napenda kila siku.
mazoezi Sio ndo ajipange kama hivi bwana.
Kwenye protocol zake kwamba akifanya mazoezi atavaa chini track, juu t-shirt,
Na hii kwa ajili ya na raba nyingine, yaani madundo mengine ya kutoka yapo. Usipanic madundo ya kutokea yapo. Hii ni kwa ajili ya mazoezi tu.
Bwana Robi.
Kabisa WCB.
Kifupi nimejipanga na najiamini. Najiamini kinoma. Amna. Mimi ndo napendaga watu wanafiki naishi nao kwa sababu najifunza kupitia wao.
Sasa sio sikakuchana.
Mimi nasema tu bwana Robi.
Bwana Robi ondoka ndo
Huyu kamwambiaje? Bwana anacheka kinafiki, nikamwambia hamna hata kama kita kinafiki.
Robi, muda unaenda kufanya.
Mimi najua unazingona sana, hata mimi najua mpo serious. Hata kama mpo serious tayari ni vya kwangu natumia.
Sawa sawa taratibu. Twende kwa mavazi hayo. Unaanza zoezi gani?
Sio kukimbia. Umeona kama sasa nishaenda chini sharudi napanda nashuka na mguu mmoja nikirudi.
Sasa unavunjika mguu mmoja. Ukivunjika unataka tufanyaje hapo? Kwenye ngazi. Ukivunjika
sasa ukivunjika sasa hospitali au unatolewa kwenye mjengo. Sasa nimeridhika.
Hata kutoke mapema Robi.
Sasa Nafasi mimi nikitoka mapema.
wewe ni baba yetu.
Nafasi ni ya kwako wewe.
Sema Robi mbishi, wewe huwezi kutoboa.
Huyu ndo ana tattoo nyingi mwili wake. Twende hapa. Twende kwa mazoezi hapa hapa sio mbaya. Nguo zako zile. Twende push up hapo chini.
Push up 20. Sawa.
Twende namba sio mengi. Twende 1 2 3 4 safi. 5
Uone kama kimilio kifiki. Atuongopea.
7 mwache hivyo hivyo. Tena hivyo hivyo. 8.
Nishamaliza, naomba nielekeze mimi akiende.
Eh?
Naomba nielekeze mimi akiende niende.
Yaani mbishi mpaka mazoezi yako.
Sasa nataka nijue jamani.
Sasa naye Maxi kwa tofauti kati ya Maxi na Robi.
Ah, sawa.
Sasa utaki mazoezi yako ya kutumia nguvu mingi mingi.
Pia hicho kitu
Huu wa mapenzi, huu ni mwili wa mapenzi huu.
Unasikia? Ambacho Max amekizungumza pia nataka nikijue nijifunze ili kesho nikifanye. Sio mbaya, moja Mimi sijui sio hesabu, eh?
Ushapiga ngapi? Nane 16.
18.
Umepiga 16.
16.
Eh, bado uko 4.
Bado 4. Kwa hiyo wewe sijui unahesabu vipi?
Yaani hesabu moja kwa mbili.
Ah. Huyu amenisemesha.
Ngoja nikupe kwa faida yako bwana.
Sawa. Shukrani. Ah, wewe ungeenda nikuone unavyoenda wewe.
Sawa. Make sure hiki. Umeona hii? Umeona hii inafika na wewe huyu kuna ya cha huku.
Basi sawa.
Umeona?
Unaona ningejifunza vipi sasa? Hata kama nikishindwa leo kesho nitaweza. Jamani.
Kiuno cho ah. Umeona sasa? Hiyo ndio push up. Sasa kuna ubaya gani?
Safi. 3.
Ukipiga hizo 20.
Hapo sawa, umepiga 20 hapo. Tulia taratibu, taratibu. Usipaniki, mbona kama panic, relax kwa taratibu. Usipandishe mashetani yako hapo, taratibu. Hauna panga.
5. 8.
9, safi, safi. One more, one more, one more. Hiyo mwisho mwisho, hiyo mwisho mwisho TFF.
Unaonaje sasa?
Cheki hapo hiyo mama kama mbwa.
Sasa ile size 20 na size 16 afu nimeunga.
Haya, kamaliza kwenye ngazi.
Ah, bado ananipa nyingine. Bado nipo nayo.
Jumla ngapi? Jumla ngapi?
Familia.
20 jumla ngapi?
Kama 38 hivi. 36.
36. Hapo kama hujachoka 36. Apiga 4 kufika 40 tuanze mwanzo. Piga 4 fuata chap chap. Sababu piga 4 piga 4 kweli. Kabla piga 4 piga 6 unajiendekeza piga 4 twende.
Hata ulikuwa kwa
hiyo saa 4 mama, wewe umekaa hivi, stand by kwamba atakupigia simu. Hiyo saa 4 ikifika, hivi unaona mwenzako sijui nimshtue, unaenda kwenye text kabisa hivi, unafanya kama una type. Mwanangu uko unakwambia utaonekana unajipendekeza.
Lakini baadaye bora.
Anakwambia mpaka kesho kutwa tena tutaonana. Kesho kutwa tena akutafuta. Wewe hapo unasema Mungu, nimemisi, natamani. Yaani una misi uonane naye mkumbatie. Jamani. Ah! Nyie watu wana roho, niliroga.
Mimi nashukuru Mungu nimeondokana.
Alafu wanaume siku hizi wanaroga
Yaani
Ndio
sana.
huyu
wanadanga sasa kutudangia sisi.
Wanaume wanaroga vibaya mno.
umesikia nani? Huyu kilichomkuta, unajua mtu akikuloga mpaka unafikia hiyo stage kwamba ulimpenda. Umeelewa? Yaani mapenzi ya dawa yakiingia sana. Yaani wewe mfano mimi nakuangalia Nasra, sijakuroga ila naona Nasra mbona kama ananipenda. Unanielewa? Sasa wewe ile kukupenda, yani kitendo wewe cha kunionyesha mimi unanipenda. Unanifahamu? Akienda kuunganisha na vitu vyake.
Umekwisha.
Ndio yani ndio kinakuwaga kivumbi kama hicho. Wewe penzi
Jamani, kwanza nashukuru Mungu sijui nilinasukaje.
lazima siku
Yaani kitu Mungu anakufanyia kwa sababu Mungu, hata nilikuwa na shida lakini nimeweza.
uchawi una mwisho.
Mungu ni mkubwa sana.
Uchawi una mwisho sasa, si madawa si yananiga.
Lakini mimi nilikuwa napiga goti. Ogopa sana mtu anayeomba Mungu. Mimi nilikuwa napiga goti namwambia Mungu, huyu mwanaume sioni faida yake yoyote, lakini yeye ndo naona ananufaika na mimi. Umeona? Mungu nisaidie kumtoa mikononi mwangu. Nilikuwa nahangaika kuomba kila siku kila siku kila siku kila siku kila siku kila siku. Nashukuru Mungu. Nilivyokuja kunaniliu.
Ikawaje mkaachana?
Nilifumani chumbani kwangu anamwaga dawa na nilivyombana akaniambia tulikuwa tulipanga na kaka yako kwenda Tanga tukuloge na ungelalia hiyo dawa kwenye kitanda.
Yule naye ni msaliti. Si asingesema tu.
Na yeye tayari ashapata uoga.
Umesikia? Ungelalia hiyo kwenye kitanda ungetoa chochote ninachokitaka, hata huko nyumba nini, kama hela, kama una duka lako, kama una nini chochote, hata kama una gari, kadi hiyo hapo.
Ela una
Si nini, kadi hiyo hapo. Watu wadada wanapigwa sana tauni, hawasemi tu. Nakwambia.
alafu una
Wanapigwa na wasemi. Mdada anaogopa. Mdada ukaja atakwambia yule mwanamke niloga nampa hela. Kuja atasema siri yake.
hawezi,
Sasa
Yaani mtu aseme ananispoil,
ananipenda.
siri yake.
kumbe ndo anamspoil mwanaume wake.
Wanapigwa hatari. Sasa Mungu alivyo mkubwa sasa. Yule mwanaume alikuwa na rafiki yake.
Wewe ukawa na rafiki, ukaja kuwa na rafiki yake.
Yule mwanaume si producer, alikuwa na rafiki yake ambaye ni director. Sasa mimi nikaja kukutana na yule mwanamke wa yule rafiki yake ambaye ni director.
Director.
Yule mwanamke katika story. Sasa mimi akawa anampost yule mwanamke, I miss you. Umeona? Akasema, mbona nilikuwa namkuta yule boyfriend wangu? Nikamwambia shoga yangu ndo na date naye. Nikasemaje? Takuja kukukamata. Kumbe wapo kitu hiko.
Kimoja.
Yule mdada alikuwa anauza nguo. Nguo mimi napenda sana nguo, unajua tena. Nguo kama hivi waga nanunua sana.
Afu unakuta wanauchezea sana muda.
So mimi nikawa naenda kule kwa huyo dada. Naenda kwa huyu dada.
Hapo hapo hapo.
Hapo hapo. Basi nilikuwa naenda kwa huyo dada kununua nguo siku hiyo. Umeona? Nikamwambia sasa kama Mungu nakwambia, tuko tunapiga stories za bwana. Nikamwambia shoga yangu mimi nilikuwa na mwanaume wangu mmoja. Kivumbi unajua katika story paka mtafika tu. Akana niambia kwanza akana analia. Nimemkuta analia. Nikamwambia, akanambia Nasra, leo ndo umenikuta nyumbani, sikuwa nyumbani. Nikamwambia kwa nini haukuwa nyumbani? Akanambia Nasra acha tu. Nilimwachia hiki chumba, boyfriend wangu achukue vyote. Si umeelewa? Achukue vyote. Yeye ana chumba chake kina kabati kubwa, kitanda kikubwa, TV yale makubwa, umeona?
Na kitanda. Lakini bwana alichukua vitu vyote.
Sikia sasa. Akanambia nilikuwa lodge, nikamwacha. Anambia hivi, akili ilivyoshtuka, anambia Nasra, unajua nilimwachia mwanamume chumba hapa. Nikaanza maisha upya. Nikamwambia una akili? Ila mimi si nishajua kwamba ni rafiki yake yule mwanaume. Nikasema huyu ataniambia tu, huyu mwanaume anamfanyia vitu gani? Akanambia Nasra, nilikuwa nimemwachia chumba nianze maisha mapya. Nikamwambia kwa nini uanze maisha mapya? Acha tu mwanaume ananitesa, nampenda, nilikuwa nataka nimwachie hii TV. Nikamwambia na akili TV na hivi vyumba nikaanze upya maisha.
Kwa mlitafuta wote?
Kajipanga huyo dada chumbani kwake balaa.
Yeye.
Na gari, ana gari ya EST.
Na gari ange.
Ananiambia Nasra, nilikuwa nishamwachia mpaka gari hapa nyuma, gari lake siko nje. Sasa nishamwachia na ile gari hapa nje basi. Nikamwambia ikawaje? Akaniambia nimefika siku ya 4 nikaona rafiki yangu mmoja ndo akanishtua, akaniambia wewe fulani shtuka ulipo sipo. Anasema akarudi chapa. Unajua kamkuta mwanaume kafanyaje? Ndio ujue yule mwanaume hakuwa na mapenzi naye. Kamkuta kafanyaje? Katandika, kamkuta na mwanamke pembeni kakaa. Dada vipi? Hey, vipi nikuulize wewe nani? Mimi hapa kwangu, kwa boyfriend wangu. Walipigana hapo. Unasikia sasa hata bila mimi nahisi haja move on. Unacheza na zile dawa.
Kuna watu wanapiga matukio na kumove on hawezi.
Mimi nilipoenda chupuchupu nilikuwa naomba sana wewe.
Hawezi.
Hey.
Yaani bila usiposali au usipo na yeye ukaenda kuhangaika huko huwezi kumove on.
Ndio, huwezi kupona. Mimi yule mwanamke mpaka alikuja akaniambia wewe una Mungu sana Nasra, una bahati sana.
Huwezi.
Nasra nilikuwa nakumaliza.
Huyo mwanaume
Sasa unajua angefanyaje? Angefanyaje? Alikuwa anataka angenitupia pepo lolote hata la kujinyoa. Umefanyia kitu kibaya. Kitu kikubwa kama kile umetapeliwa, ungehisi tu maisha tena nianze upya.
Unakuta mtu tu unapata hasira za ghafla una
Akunywa sumu.
Angenimalizia hapo, ungefuatilia tena.
Ili Ili asifuatiliwe, ale vizuri maisha yake.
Usiendelee kufuatilia. Wewe akaniambia una Mungu sana, shukuru. Kwa hiyo basi yule mwanamke nikamwambia ndugu yangu unapigwa. Sasa kivipi umeelewaje? Nikamwambia mimi najua unapigwa shoga, hizo akili zako. Yaani mwachie mtu chumba. Alafu ndo nimeshtuka hapa nimemfukuza. Kumbe wakawa na chumba kimoja. Nimemfukuza baadaye rafiki yangu nishtua. Nimemfukuza ila tunaonana. Ile dawa ataiendeleza. Ile dawa ataiendeleza shoga yangu. Shoga yangu ndio watu wanapiga sana huko ni hii. Ningezubaa. Ningezubaa kusema ni
Mimi alafu mimi sikushangai.
Piga nne ifika 40 tuanze mwanzo. Piga nne fuata chap chap. Sababu piga nne piga nne kweli. Piga nne piga sita unajiendekeza piga nne twende.
Piga nne.
Twende 1 2 3. Mbili za Rayvanny, mbili za Diamond twende.
Mbili za Rayvanny?
Twende 1 2 3.
Acha unafiki.
1 2 3 action twende. 4 twende. Twende 4 4.
Kiuno sawa.
1 yes. 2 3 safi 4. Hapo sasa piga 40 tulia baba mtu. Hapo safi. Kutokana na umri wako na afya yako mgogoro. Inabidi upige 50 tu inatosha sana kwa sasa hivi 50. Sawa.
Kweli.
Si ndio?
Unataka utoe nini tumbo nini?
Ah, taratibu mwache. Huyu ana skeleton. Huyu ana skeleton. Yaani huyu alikuwa mazoezi. Taratibu.
Taratibu sio namuua.
Ah, Mimi nikichoka nasema kwamba nimeshindwa.
Na nyanyuka. Tunahesabu sasa.
Sawa.
Unapiga 10 10 10 mtakatifu.
10 takatifu.
10.
Sinapumzika kidogo.
9 na namba ikishifika moja na nini? 10. 9 8 7 6 5 4 3 Spider-Man 2 Jackie 1 let's go. 10 twende 10 moja twende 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 safi. Twende twende 1 2 3 action.
Kiuno kiuno
Twende twende twende. Yes. 1 let's go. 2 twende. 3 safi. 4 safi. Twende twende. 5 safi sasa tatu.
Mbona nisukuma juu?
5 1 5 1. Yes. 6 sawa twende 3 6 7 safi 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 8 twende bado mbili 8 8 safi. 9 9 9 9 9 9 9. One more, one more. Moja mwisho. One more, one more, one more, one more, one more, twende, twende, one more, twende. Hey, safi. Hapa toka hata ukirudi pale Rayvanny akikuona anasema njoo mwanangu Robi samahani. Nilikukosea.
Hamna bado tunaongea.
Mnaongea? Ah, kama mnaongea. Ah, twende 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 tumbo. Twende tumbo. Twende tumbo sogea huko. Sawa.
Mkaleni sijui jirasi zako kata kunikomoa mbwa wewe.
Ah, ushakuchukulia demo wewe tena. Weka hivi shingoni. Je, njoo, twende. Njoo, njoo.
Hapo niinuke juu.
Njoo.
Mpaka wapi?
Wewe njoo tu. Hapo. 1 twende 20. Twende. 2. Ah, 3 twende. Twende hapo hapo kidogo tena, kidogo tena. Napumzika.
Unajua kulipisha.
Napumzika. Ah, twende 3 Twende 3.
4.
Tatu. 3. 4 safi. Safi twende. Tatu. 5 10 5 ni mwisho tena. Aje. 6 safi. Safi mwanaume. 7. Safi mwanaume. 8. Safi mwanaume. 9 malizia mwenyewe sasa bila kushikilia. Twende twende malizia tena 10. Twende twende. Hiyo malizia mpaka ufike twende. Kaza wewe. Ah, twende malizia mbili, malizia mbili. Malizia mbili tena. Twende. Tap. Ah, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo. Kaa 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 kaa. Kaa hivi. Kaa kaa. Shika hivi. Hapa hapo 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 hapo. Usiende hadi chini hapa. Unapiga. 1 2 3.
Naumiza.
Bado bado bado.
Fanya kila siku hivyo mjomba, tunafungua vizuri.
Fungua vizuri twende twende kata kata kata. 10 tumshi 5 10 shapiga 3. Ngapi 3? 4 5 6 lazima alishe. 7 8.
Ule lazima alishe.
Twende bado mbili bado mbili.
Kali utamuua.
Bado mbili. Kai ama sitaka Nataka na kwenye ngazi huyu naoma.
Kaanza leo. Mwambie hiyo utamuua.
Twende hamna huyu ana shida twende mbili bado mbili. Tumalize mbili. Twende.
Ngazi utaweza kweli?
9 10.
Hapo alizinguaga mambo ya chuo.
Afu tabia yako kutoa ulimi mimi sipendagi.
Pale ugomvi yani tukazinguana.
Mimi nilikuwa sipendi, yaani nikamwambia mimi sijasoma na usisome.
Mimi za mama na wewe za mama. Sio kweli.
Nikamwambia mimi sijasoma. Oh, hiyo huo ugomvi. Hadi akanipromise anambia baridi mimi narudi endelea na chuo. Nikamwambia poa. Kweli mwezi wa 10 akafunga akarudi. Kurudi kwa tukaendelea tulipoishi. Kile kisanga sijui cha ex kile nikasema huyu ex huyu atachokana. Tu sasa hapa cha msingi. Mimi bampa tu bampa na kabia humu na kabia juu. Unajua mimi na kabia juu.
Utajua mbele kwa mbele.
Kweli kaga ujue watoto wengi wa chuo wanatekwaga akili watu wa hostel. Unajua ikifikaga weekend mtu simu inamchosha. Sometimes ndio leo njoo tucheki movie ndo pale utakuta mtu anapiga korobao.
Wa movie kweli.
Ni kwa mimi nikanacheza sasa weekend ikifika tu Ijumaa wala ratiba zimeisha wapi huku twenzetu huku tutazurura, mimi mtu wa misele. Shushu nitazurura naye hadi akisema wewe mimi nimechoka, akubali tunarudi wote unatangulia. Huwa twende baridi tunaondoka. Alafu yeye mtu anapenda sana kwenda viwanja. Mimi mtu wa mpira. Ndio kisanga kilikuwa kinaanzia hapo. Sitaki uende mpirani, sitaki uende kiwanja. Siku na wewe unataka kwenda kiwanja, nenda. Mimi Ijumaa mpirani. Akirudi kanuna baridi. Na mimi kirudi nimenuna baridi tu tukana bolu.
Sure.
Kwa tumeenda hadi akajaga yale mambo ya chuo nini, tukaelewana. Akaenda akaletea mapepe tukazinguana tena kwa mwezi wa ngapi? Chuo amefungua mwezi wa 11, si mwezi wa 12 hajarudi chuo, akaletea mapepe nikamlia mabuyu. Tukaenda tukaelewana. Yaani ugomvi wetu ndio hivyo hivyo. Lakini sasa kikisanga cha kuondoka saa 9 kile, kwa kile kilinichanganya. Oh, tangu alivyoondoka kiukweli, tangu alivyoondoka siku alivyoniambia kuhusu vitu vyake, nilirudi pale ghetto, nikachukua vitu vyake vyote nikatia kwenye begi na ile simu charge nini, nikamuuliza upo wapi sehemu fulani, nika request, nikampa bodi. Amini boda. Cha. Akampelekea kantext wa vimefika, nikamwambia baridi, mbona umerudisha vitu vyote? Nikamwambia si vyako. Ah, poa poa.
Si vyako,
Unaonyesha umwamba.
Pale kiukweli ile kitu alinidisappoint sana, alinionyesha dharau. Unajua? Alinionyesha dharau.
Alikuwa tu anataka kutingishe kidogo.
I'm so sorry.
Aone kama je unamkea,
Tatizo yeye kashanipiga.
Wewe unamtetea.
Unajua Sheli,
unampenda.
Wewe unamtetea au?
nishakutana na visanga vyake.
Ndio inawezekana.
Ujue
Alikuwa tu anataka aone
afu wewe
Mtikisa kweli aone kama kweli.
unampenda.
tena afu wewe.
Kwa nini umtesti? Kwamba tunaishi kwa tuaminiani.
Hamna.
Mimi sina, umeona sasa mimi sio muongo, mimi sikoseage. Kwa baada pale akakaa yeye mwenyewe ndo akaja kuona kama mimi yeye jau. Akanishukia liesi, nikamwambia kipindi hiki kwanza. Hebu acha kwanza watu hata wapumzike hapa kichwani. Niko nikazima ngoma.
Lola.
Tangu na hapo.
Hello.
Afu sasa yeye alikuwa ananiwini sehemu ile.
Mzee wa kazi.
Mimi nilikuwa mimi siwezage kuendo mahusiano mawili wakati mmoja. Yaani mimi siwezi.
Ndio nilikwambia na Tanga jana.
Kama mwaka mpya ilikuwa mwaka siku ya mwaka mpya hii kuingia mwaka huu. Wa siko nili yeye mimi baba sio bomba siko nilikuwa nimejizima data nyingi.
Ulikuwa unaondoka
Jana tulikuwa tunaongea, si nilikuwa na sasa kukaa sijui masuala ya stress huku ni provide na huku ni provide.
Na nilikuwa na mablaza sio ile nimefanya. Sasa night nimerudi ghetto kama ilikuwa mida saa 4. Ile saa 4 nikasema
Nikipunguza ni inakuwa miusho, siwezi.
nipumzike afu saa tulikuwa tunacheza huu mchezo wenu wa kijinga Truth or Dare sio ule au na ile duo drink.
Uliatimba.
Basi toka kama
Ukayatima.
Duo drink.
mchezo ule wa kijinga basi toka.
Ilikuwa duo drink bana.
Duo drink yes. Na zile kadi si ndio?
Nacheza hapo hiyo yenyewe tulikuwa tumegombana, nimegombana naye. Brother akamwambia sikia, pigie simu mwenzako mwambie akufuate. Katikicha. Nikasema kiroko na nikamwita huwa kwa wapi? Unajua zile za kibabe zile, unajua mshazi afu hiyo mmezinguana, ushamtolea shiti, afu ampige kiloko kwa wapi njoo ofisini. Maana tuko hapo ofisini kwetu tu hapo kwa bro. Ndio pale alikuwa anacheza karata nini, tulikuwa wengi wengi tu kama watano. Akaja. Kuja pale tumepoa poa mida fulani bro akasema mimi ngoja niende mtaani, kama nikitoka nitacheki poa poa. Mimi nikaenda kufika imani silale. Na kuja kushtuka saa 7 si saa 8. Sasa kuna manzi mmoja mwanangu kinoma huyo. Huyo kipindi hata tulipogombana. Unajua?
Uligusaga ndio. Si useme tu kwanza.
Sema yeye mwenyewe yule mazingira nilikuwa nishapanga mazingira sikia wewe mimi na yaani mimi na mchana ukweli niambia sikia mimi nina kazi yangu ukiweza kutawala dimba sirudi nilipotoka.
Uliishi afu kwa ushaelewana. Mko mshaelewana kisho. Mfanye kimaelewano.
Nikikuona sielewi bora yule narudi nilipotoka. Kutongoza kazi ngumu kwanza mahusiano mapya. We hatari.
Wow.
Nikasema hapa kisangaza siku bana siku makampya. Saa 7 fulani yule sikanipigia simu. Oh, nisimpe simu huyu hapa nikamwambia wasikia ongea naye.
Kwa nini unafeli mtu?
Usingizini hiyo. Kweli nikampa. Kaongea naye yule kule akajua. Kwani umenipa mwanamke wako niongee naye? Nikamwambia mwanamke wangu gani? Wewe jana ulikuwa na nani? Nikamwambia yeye nilikuwa naye ndio. Mmetambulisha, tumeshaongea tumeelewana. Nikamwambia kama mmeelewana alhamdulillah. Afu yuko oa ile tarehe
Fala huyu.
Analeta ukomedi.
moja uyuku saa 3 saa 4 fulani akajikataa hajaaga. Kwa nikasema sasa hiyo kikisanga Usimtafuti. Nianze kupoza tena inji nikasema subiri. Nikaa tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 ndo akanitumia message. Juzi ulinipa simu niongee nayo usiku nani? Nikamwambia nani huyo? Nikamtaja jina fulani. Nikamwambia si mliongea, niambia mmeelewana. Haki ya Mungu, wao amekazia mule mule. Kwani si mlishamaliza ambao nataka tulete ugomvi? Mimi nijua tuna mambo mengine ya kuongea. Afu wewe nikamwambia nimefanya nini? Baridi. Uko wapi? Niko mtaani. Poa, baadaye tutakuja. Unieleze vizuri. Nikamwambia baridi. Hiyo baadaye wewe nikasema hiki kisanga hiki. Nikakaza mbuzi mbele. Alipokuja nikamvutia mkonga. Alafu kanikuta naongea, "Oa vipi mwanangu? Unajua zile?" Nikamwambia naambia askari wangu. Naongea na yule yule anaongea usiku. Wewe hivi na hivi, nikamwambia sasa sikia hapa kwenye nipo naye. Niweke loud uongee naye, si mlisema mmeelewana. Yaani ile nilitoa kwenye kesi hadi kala kituko. Haki ya Mungu. Oa pale ukiruhusu ushindi, yani ukiruhusu goli moja tu la ushindi ugenini.
Umeisha.
Pale ndio utasikia sababu hiyo hiyo. Wewe uanze kununiwa mwaka mpya.
Kijana wa hovyo sana. Hiki kitu nimekuja kugundua hapa. Ehe.
Hamna. Mimi siwezagi, mimi unadhani mimi kuenda yani mahusiano mawili wakati mmoja? Ah, mimi unanigundua wiki sitoboi.
Kuna watu mafundi mahusiano manne.
Mtu kama Popa hivi.
Hamna fundi wa kiasiko zaidi ya mbuzi, mimi nakwambia.
Mtu kama Milano.
Au wanakuwaga
Yani hayawezi kuwa serious. Yani kama unasema mahusiano serious, yani kwamba upo na mtu hivi, lazima ushikwe cha
Draft.
oya,
kwanza.
Lazima.
Kama hujashikwa basi ujue wewe ni mtu ambaye ile wa simu, njoo umekuja, yani
nakwambiaje? Ukiona hujamshika basi yeye amkei vizuri yule kule. Yaani hawezi kumkea ile, unajua zile yule kule
Yaani
lakini mtu ambaye uko naye
anakuwa naye
lazima kwenye
yani
kama
kukurunda lazima atakurunda sehemu namna yoyote lazima atakurunda.
karibu muda mwingi, lazima ushikwe, huwezi toboa.
kwa hiyo huwezi ukatoboa hiyo. Yaani
Tena kwa fupi sana.
Labda zile za kusema tu one time, one time to go, yani hizo sawa, yani
Unadakwa mapema sana.
Kwamba zile hata yeye
kwamba
Hit and run and papa.
mwenyewe anajua sasa saizi niko naye zile ndo kama unajua, lakini kusema zile muda wote we
hizo unaweza mtu anaweza kaa akahendo hata 20.
Unakutwa.
nipo hapa tataka na ubaya. Kwa hiyo hizo mwanangu hizo tangu na pale sema sasa ndo hivyo changamoto inapokuja gani da nikifikiriaga wewe kwanzaga kipengele kipi au ashakata na mtu miezi kadhaa
Hoi. Hoi.
Aha.
hapo kwenye tulinuniana tangu hiyo mwezi huo mwezi wangapi alivyoondoka usiku tulinuniana.
Kazi na uamuzi.
Ah, juzi juzi tu hapa nikasema hapa ngoja nichekeche.
Nishikie hapo nakuja, sawa?
Mimi siwafichi wanangu, ila penda nini.